Naam, karibuni tena katika kipindi chetu cha Bible Study. Kipindi hiki huwa kinaletwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja iliyoko pale Dallas, Texas. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuwa pamoja tena siku ya leo, na kama kawaida basi kwa siku za Alhamisi huwa hatuna prayer line, badala yake huwa tunakuwa tuna Bible Study. Kwa siku ya leo basi tuna mwalimu mpya, kipindi kipya, lakini kabla ya hayo basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, ili aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo kwa sala ya jioni. Karibu baba mchungaji.
Asante sana kaka Jerry kwa nafasi nzuri. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu siku zote tumekuwa tukisogea mbele ya madhabahu hii ya Bible Study, na umekuwa mwaminifu kutulisha na kutunywesha. Siku ya leo Bwana, ninakwenda kumweka mtumishi wako kutoka Mwanga, Tanzania, ambaye anakwenda kuleta ujumbe wa siku ya leo. Asante kwa sababu yeye ni kuhani wa zamu katika siku hii, nasi Bwana tunamimina mikononi mwako anapotuwakilisha. Kila jambo ambalo atazungumza Bwana likawe baraka, likatujenge, likatufundishe, likatutoe katika hatua moja kukujua wewe kwenda kwenye hatua nyingine. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya utumishi wake. Sasa Baba, nakwenda kuweka kipindi hiki mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana baba mchungaji. Basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, kwa kawaida inakuwa dakika 40 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi ya kuingia hewani, aidha kuuliza swali ama kuchangia katika utaratibu wetu ule tuliojipangia. Ni somo jipya kama ambavyo mmeweza kuona flyers. Ni nguvu ya kunyamaza. Nguvu ya kunyamaza ni somo zuri kabisa hili, naamini kwamba wengi tutaweza kulipokea vizuri. Kama kawaida basi, kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye kipindi, tunakupa nafasi ya kuendelea kuwa shemasi. Ile flyer ambayo umeweza kutumiwa siku ya leo kuweza kuingia katika kipindi hiki, tumia nafasi hii basi kukaribisha wengine wawili, watatu, wanne, watano, popote pale walipo duniani wazungumza Kiswahili, wataarifu kwamba Bible Study imeanza rasmi na hilo ndio somo letu kwa siku ya hii ya leo. Naam, mtumishi Gladness Msemo si mgeni katika madhabahu ya kanisa la Umoja. Mmeshamsikia mara kadhaa katika kile kipindi cha Umoja wa Kina Mama Jumamosi, na vile vile katika vipindi vingine vile vya Prayer Line siku za kawaida, lakini itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kuwa naye katika kipindi hiki cha Bible Study, na namshukuru Mungu kuweza kumwandaa na vile vile kuweza kwa kukubali kwake kuweza kuwa pamoja nasi. Naam, kama mlivyosikia mchungaji akidokeza hapo, mtumishi Gladness E. Msemo anaishi Mwanga, Kilimanjaro, na ndipo anapozungumza kwa siku ya leo. Ni mwinjilisti huyu, ni mwinjilisti katika kanisa lile la KKKT Cathedral ya Mwanga, lile kanisa ambalo liko chini ya chaplain mchungaji Deo Msangi. Mtumishi Msemo ni mtoto wa 9 kati ya watoto 11 wa mzee Msemo pale Mwanga, na kaka yetu kaka Jimmy ambaye ni moja kati ya prayer line managers wa prayer line pamoja na Bible Study. Huyu basi ni kaka yake. Mtumishi ana watoto watatu. Mtumishi Msemo ana watoto watatu. Binti yake firstborn ambaye amezaliwa 1994, kwa hivi sasa ni mhitimu wa chuo cha Mzumbe. Second born wake ambaye amezaliwa mwaka 97, kwa hivi sasa anasoma chuo cha usafirishaji pale Dar, na binti yake wa mwisho ambaye amezaliwa mwaka 2000 yuko sekondari pale Dar es Salaam. Alinitaarifu kwamba pamoja kwamba ana watoto watatu kwa hivi sasa basi ni single mom kwa sababu za kifamilia. Na kwa wale ambao mnasema kwamba aidha mnamtofautisha na mtu mwingine, basi hii ni sehemu hizi ambazo alikuwa amezipitia. Kwa upande wa elimu yake, alianza kusoma primary Mbulu Primary, shule inaitwa Endabashi Primary School. Kwa sababu ya wazazi wake kuhama, alisoma pale kwa miaka mitatu ya mwanzo wa kwanza mpaka la tatu, darasa la 4 mpaka la 7, akamalizia nyumbani pale Mwanga Primary School. Sekondari O level alisoma inaitwa Oldonyosamu Nimejaribisha kujitafuna hapo Oldonyo Sambu Secondary School kuanzia form 1 mpaka form 4, na akaenda kumalizia shule nyingine tena ya St. Joseph pale. Baada ya pale akaenda kusoma nursing katika kile chuo cha hospitali ya Mawenzi, yani Mawenzi Hospital Nursing School, na alifanya pale kazi kwa muda kidogo, at the same time akiwa tayari ameshaanza kumtumikia Mungu. Aliamua kubadilisha kidogo taaluma na akaenda kusoma record management katika chuo utumishi wa umma na alipata diploma yake mwaka 2013. Alifanya kazi kwa mwaka mmoja, lakini kwa bahati mbaya alikuja kupata ajali ya gari mwaka 2014 ambayo ilimkalisha nyumbani kwa mwaka mzima bila kufanya kazi yoyote. Baada ya hapo aliamua kufanya kazi zake za kibiashara. Alikuwa anauza nguo kwa bei za jumla na rejareja, na alifanya hiyo kwa miaka kama miwili, and then baada ya hapo akahamia nyumbani mwaka 2017 akitokea Hai, bado ni Kilimanjaro pale pale, akamerudi zake Mwanga. Akiwa pale alipendekezwa kutokana na utumishi wake, alipendekezwa kwenda kuingia katika shule ama niseme college ya uchungaji, akiwa na gia ya kuweza kusaidia watoto wa shule katika kile chuo cha Biblia Mweka, nafikiri wengi mnakijua. Na kule alikuwa anasomea na bado anasomea elimu ya theolojia kwa enezi, ama kwa Kiingereza inaitwa Theology Education Examination, yani ETE. Kwa hivi sasa yuko chini ya uangalizi wa mchungaji, na at the same time kifamilia zaidi ilikuwa kama imeweka vizuri kabisa kwamba familia kutokana na wazazi wake kuwa watu wazima, baba yake mzazi bado yupo na miaka 96, mama yake bado yupo na miaka 89. Basi familia ile ilisema kwamba mmoja wao arudi nyumbani kusaidia, na akawa anarudi kule. Kwa hiyo ndio maana mnamsikia kwamba bado yuko Mwanga kwa hivi sasa, lakini at the same time anahudumia kama mwinjilisti wa hilo kanisa, na vile vile katika ile taaluma ya kwenda kufundisha katika mashule amepangiwa ile shule inaitwa High, yani High Day School Secondary School, akiwa anafundisha somo la dini pale. Kwa kifupi, hiyo ndo sehemu ya alikopitia mtumishi wa Mungu Gladness Msemo, na katika hilo basi moja kwa moja akasema kwamba mojawapo kati ya masomo tutakaanza nayo kwa siku ya leo itakuwa ni nguvu ya kunyamaza. Nguvu ya kunyamaza. Sasa mimi nitanyamaza ili aweze kuingia katika somo hilo sehemu ya kwanza. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante, asante, asante mtumishi Jerry, Mungu akubariki sana na nawapenda wote mlioingia asubuhi jioni ya leo, kwa sisi ni alfajiri. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Lakini kipekee ni kushukuru kwa introduction nzuri. Ni kweli ulioyasema, hakika yana uhakika. Lakini nimshukuru baba mchungaji mbeba maono kwa maombi yake kwamba mimi ndio kuhani wa leo niliyesimama. Ni kweli watu wote watanyamaza na ni kweli watu wote watanisikiliza, lakini anayetumia hii fursa na kinywa hiki sasa hivi ni Roho Mtakatifu na si mimi kama mimi. Kwa Roho Mtakatifu na mimi ninamsikiliza yeye kile alichokiandaa zaidi ya toka tulivyopeana ujumbe, sio chini ya wiki moja. Kwa hiyo Mungu awabariki wote. Naomba tuombe ili tuweze kuanza na neno. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya hai, Baba, ninakushukuru kwa wema wako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Baba, wewe ni mwema kila saa. Baba, wewe ni mwema kila wakati. Baba, wewe ni mwema kila muda na kila nukta. Baba, ninakukaribisha muda huu ninapokwenda kuanza neno hili la nguvu ya kunyamaza. Naomba Roho Mtakatifu ingie katika kinywa changu. Naomba Roho Mtakatifu ingie katika mawazo yangu. Naomba Roho Mtakatifu ingie katika kila ninachokisema na kila nitakachokifanya. Asante kwa sababu ya kanisa hili na mahekalu hili liloko mbele yako Bwana. Roho Mtakatifu, wako wengine wamepiga simu kwamba wanashindwa kuingia. Roho Mtakatifu, najua ni vita tu vya ibilisi shetani. Ninakamata kila hila na kila nguvu ya shetani inayozuia watu kuingia katika kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu, naomba ukafungulie zile line, naomba ukafungulie yale mawasiliano, manake uwezo unao na nguvu unayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ninaanza na wewe na nitamaliza na wewe ndani ya zile dakika 45. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Basi somo langu la leo ni nguvu ya kunyamaza. Tunaposema nguvu ya kunyamaza, huwa tuna mambo mengi. Kikawaida kabisa, kama muda huu watu wengi wamenyamaza kwa sababu wamelala, lakini inawezekana watu kwa sababu wamelala ndio maana wanapata usingizi, lakini bila kunyamaza pia hawawezi kulala wakapata ule usingizi mzuri. Lakini vile vile kunyamaza kuko kwa aina nyingi. Kunyamaza kwa kawaida kuko kwa aina nyingi sana, lakini mimi nafundisha kunyamaza katika ulimwengu wa roho na katika Biblia kwamba inatufundisha nini sisi watumishi wa Mungu kunyamaza, hasa tuliookoka na hasa ambao tuko katika umoja wa prayer line. Tunakumbana na vitu vingi, tunasikia vitu vingi, tunaona vitu vingi, lakini sasa tufanyeje? Vitu vingine inatubidi kunyamaza. Sasa kama ni kunyamaza, tutanyamazaje bila kuongozwa na Kristo? Tutanyamazaje bila kumwona Yesu anafanya nini katika kunyamaza? Naomba tusome Methali 11 ule mstari wa 12. Anasema, asiye na akili humdharau mwenzie, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Methali 11:12. Asiye na akili humdharau mwenzie, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Tazama, Biblia inamuonyesha mtu mwenye ufahamu kwa kiwango cha juu, kwamba mtu mwenye ufahamu huwa ananyamaza. Lakini hapa anatupa maandiko mawili, anatupa ufahamu, anatupa na akili. Anasema mtu asiye, kwa maana kuna mtu aliye. Kwa hiyo mtu asiye na akili. Kwa hiyo yuko mtu ambaye ana akili huwa hamdharau mwenzie, lakini asiye na akili huwa anadharau mwenzie, bali mtu mwenye ufahamu hunyamaza. Kwa hiyo tulipo duniani kuna mambo mawili. Kama mimi nilivyo, mimi ni mwanadamu, nina roho, na wewe mtumishi wa Mungu unayesikiliza muda huu una roho, shetani ana roho na Mungu ana roho. Kwa hiyo tunaposema akili alafu tukaja kwenye ufahamu, hivi vitu vyote ameumbiwa mwanadamu, hakuumbiwa mnyama. Kwa hiyo mtu ambaye ana akili hata mdharau mwenzake, atanyamaza, lakini asiye na akili atamdharau mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata mpumbavu, tusome tena Methali 17 mstari wa 28. Methali 17 mstari wa 28. Anasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Tizama maneno ya Mungu. Wewe mwanadamu, wewe Mkristo wa leo, hata mpumbavu akinyamaza. Walimu shuleni wamezoea kutukana mpumbavu wewe, hata wazazi, hata wewe, hata nani, sasa yule ni mpumbavu sana. Lakini tizama, mpumbavu akinyamaza, Mungu anamhesabia hekima. Mpumbavu akinyamaza, Mungu anamhesabia hekima. Sasa nini chachu ya leo ya somo letu? Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunataka kuongea kila wakati, tunataka kujibu kila tunachokisikia, tunataka kila tunachokiona, tunataka kukisemea kitu. Kila tunachokiona tunataka tukisemee, kila tunachokisikia tunataka tukisemee kitu. Kumbe tungenyamaza, Mungu anatuhesabia haki. Yako mambo mengi. Mfano, nirudi kwa kina mama, tanisamee kweli, na mimi ni mama kweli, lakini kuna kipindi cha kupigwa makofi. Yale makofi saa ingine tunapigwa kwa sababu tunayataka wenyewe. Inawezekana tumesikia jambo, inawezekana umeambiwa jambo, lakini bila kunyamaza na kulitafakari, wewe ukaenda nalo kwa hasira, ukaenda nalo kwa jazba, ukaenda nalo kwa sababu ya kuongea kwako, ukajikuta umepigwa, ukajikuta umeumia, ukajikuta hata faida hujapata, ukajikuta umeenda hospitali na umeumia na umerudi na lile jambo si la kweli, kwa sababu hukutulia ukanyamaza. Ulipaswa unyamaze kwanza. Ndiyo kweli, nimekuja nimekueleza kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hata kwenye madhabahu tu nimekuja nikakueleza kama mwinjilisti mwenzangu, nimekuja nikakueleza kama mchungaji mwenzangu, mchungaji, kuna moja, mbili, tatu. Kama wewe ni mchungaji, hukulichukulia hekima ile jambo, hukulichukulia kwa kunyamaza kwanza, ukalichukulia kwa kurarua kwamba nimesikia hivi na hivi, kanisa lote linavunjika, kanisa lote linaharibika, kanisa lote linaondoka. Utajikuta unabaki kwenye madhabahu wewe na vyombo vya madhabahuni tu, au utajikuta huna mtu. Matokeo yake ni maneno ambayo hayana kipimo, alafu unakuja kujilaumu, alafu jambo lenyewe unakuja kulichunguza, lilikuwa ni jambo dogo sana, au lilikuwa ni jambo ambalo halina sababu ya wewe kulisemea. Ilitakiwa ulitumie hekima, kama Biblia inavyosema, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumbua midomo yake huhesabiwa ufahamu. Kuna wakati tunasikia lakini inabidi tunyamaze. Kuna wakati tunatukanwa, kuna wakati tunakutana na mambo mengi, lakini inabidi tunyamaze. Si kila ukionacho unatakiwa kukisemea kitu. Si kila ukisikiacho au uambiwacho ni lazima ujibu. Si kila ulifanyalo ni lazima umwambie kila mtu. Na hii inakuwa ni ngumu sana, hasa sisi watumishi wa Mungu tujifunze hili, hasa sisi ambao tuko kwenye jamii. Kila wakati jamii inakuangalia kama kioo, kwamba sasa huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni Gladi anapita hapa, huyu ni Gladi amesimama hapa. Kila ulifanyalo si lazima umwambie kila mtu. Unataka kufanya jambo lako, hebu mshirikishe Mungu kwanza, alafu unyamaze kimya. Lakini kabla hujamwambia mtu, unaanza kulisemea lile jambo. Mimi nataka kufanya hiki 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 hiki. Matokeo yake kile kitu kinazima. Unaweza ukafikiri kwamba ni shetani, lakini ikawa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hukumpa Mungu ile nafasi ya kwanza ya kulisemea lile jambo, na wala hukupanda madhabahuni au hukupanda kuomba wewe mwenyewe binafsi na kusema hiki kiwe hivi, hivi kiwe hivi, lakini kwa mawazo yako na kwa akili zako ukaanza kukisemea kile kitu wakati huna uhakika nacho. Mhubiri 3:7 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati na kila kusudi chini ya mbingu. Oh, samahani, Mhubiri 3:1. Lakini na mstari wa 7 vile vile unasema, wakati wa kurarua, wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati na kila kusudi chini ya mbingu. Kwa nini basi? Nitoe mfano. Kuna wakati unaweza ukafanya kazi ambayo Mungu hakukusudia wewe ufanye. Naomba hapo nisimame kidogo kwenye ushuhuda. Mtumishi alisema pale nifanye biashara, ni kweli, lakini nilikuwa nasimama kipindi hicho kwenye biashara, nilikuwa sifanyi kazi, na kazi ya nursing niliiacha kwa kuambiwa kabisa na Mungu sikuhitaji, kwa sababu nilikuwa napishana na majira. Nilikuwa napishana na majira hivi, ninaenda kazini, lakini saa hiyo nimepangiwa kazi kazini, nimepangiwa kazi kanisani. Nikifika kule kazini ninakuwa naleta ugomvi kwa sababu tayari nimeajiriwa, lakini saa hiyo hiyo ninapata mateso ambayo yanapita kwenye wakati ambao mimi ninautaka, wakati Mungu hahitaji. Lakini nikiingia hekaluni Nikiingia kufanya kazi za kanisa, nilikuwa kwenye idara mbalimbali, nikiingia kwenye uzee, nikiingia kwenye idara, nikiambiwa fanya kazi hii, ninafanya na inaenda vizuri, na nilikuwa sipati shida, kwa sababu ilikuwa ni kipindi changu, Mungu ananihitaji mimi nifanye kazi yake, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi ambazo si Mungu alivyokuwa ananihitaji, na mara nyingi nilikuwa napita kwenye hasara. Na nilikutana na wachungaji mbalimbali, wakaniambia utajitaabisha mpaka mwisho, unahitajika urudi upande mwingine. Lakini nilikuwa nakasirika sana mtu anaponiambia kwamba nenda ukamtumikie Mungu, wakati mimi najua kule nikimtumikia Mungu si nitapata chochote. Lakini kipindi hicho hicho nilikuwa lazima niingie kwenye malango kwa ajili ya kuombea wachungaji, lazima niingie kwenye maombi kwa ajili ya kuombea watakatifu, lazima niingie kwenye maombi na lazima nipewe semina nikafundishe. Na nilikuwa sina elimu yoyote ya theolojia, mpaka ilivyofika mahali nikapelekwa kwenye elimu ya theolojia, nikaa naenda kuisoma. Cha ajabu nilikuwa sijaikosa hata siku moja, na hata siku moja sijawahi kufeli. Hata mtihani ulikuwa saa nyingine anaingia mkuu wa jimbo, Mungu amrehemu, manake tayari mdogo wangu yule mkuu wa jimbo alifariki, lakini alikuwa anaingia kwenye mtihani wa dakika kama vile anafanya surprise, lakini saa hiyo hiyo ule mtihani mimi nitaufaulu tu hata iweje, lakini ukinipa kazi nyingine nitaifeli. Kwa nini? Ni majira yalikuwa yamefika ya mimi kumtumikia Mungu, lakini nikaa sijakaa kwenye kusudi, na nikawa yani siko yani sijanyamaza, yani nasema kwamba mimi nataka nifanye hiki, mimi nataka nifanye hiki, na mitaji nilipewa sana, lakini ilifika mahali nilinyamaza kimya. Na nilipoamua kuwa mtumishi wa Mungu kwa kunyamaza, nilipata mafunuo mengi. Nimekuwa mtumishi, najisifu kwamba mimi ni mtumishi bora, hata kama mwanadamu hata nisifia, lakini Mungu najua alishanisifia mara nyingi kwamba kila mahali nitakapofika ninapata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema wakati wa kurarua, wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza, wakati wa kunena. Kuna kipindi mtumishi wa Mungu unapaswa kunyamaza. Ninajua hakuna mtu ambaye muda huu yuko kwenye prayer line ambaye hajawahi kupita mapito ya aina yoyote ile. Ninajua muda huu hakuna mtumishi ambaye hajawahi kupitia kitu kinachoitwa ndoa. Hakuna mtumishi ambaye hajawahi kupita yanayoitwa watoto. Hakuna mtumishi ambaye hajawahi kupita, hasa sisi ambao tunaosimama madhabahuni kwa kupata misukosuko ya aina mbalimbali. Hakuna. Kama yupo, mimi nitampa zawadi. Lakini ukiitwa kama mtumishi wa Mungu na ukaitwa katika kazi ya Mungu au kazi yoyote ambayo umeajiriwa nayo, lazima kuna misukosuko utapita. Sasa ndani ya hiyo misukosuko unatakiwa kunyamaza, kwa sababu iko nguvu ya kunyamaza. Kama andiko linavyotuambia, asiye na akili humdharau mwenzie, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifungua midomo yake hahesabiwi fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipo nguvu ya kunyamaza. Yapo mambo ambayo tunapaswa kuongea, kusema, lakini yapo mambo ambayo tunapaswa kunyamaza kwa ajili ya usalama wa roho zetu, hasa aliyeokoka akiwa ameitwa kuwa mtumishi wa Mungu hapaswi kuongea kila jambo. Ni kweli kuna wakati unasemwa sana, tena vibaya sana, unasingiziwa, unatukanwa, unadharauliwa, unadhihakiwa, unanyanyapaliwa na vitu vingi vingi vingi, lakini lazima ukumbuke kwamba kuna mazingira ambayo hupaswi kujibizana hata kama umeumia kiasi gani. Yapo mambo mengi sana. Mtu atakudharau, mtu atakukimbiza anavyotaka yeye, lakini unapaswa kunyamaza. Unajua ni kwa nini? Ukisemwa vibaya, ukitukana, ukidharauliwa, ukinyanyapaliwa, ukidhihakiwa, lazima moyo utaghafilika, moyo utaugua.
Utakuwa na hasira, utakuwa na ghadhabu, na hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ukiwa na hasira, katu usitegemee kuwa utajadiliana na mtu kwa hekima. Ukiongea utaongea katika uwepo wa hasira, utajibu kulingana na kiwango cha hasira ulicho nacho, kwa sababu viwango vya hasira vinategemeana. Viko viwango vya hasira mbalimbali. Yuko mwingine akishikwa na hasira na garagara, yuko mwingine akishikwa na hasira ni mwepesi wa kunyanyua mkono na kumzaba mtu kibao. Yupo mwingine ana hasira, kiwango chake cha hasira ni cha juu, anaweza ukashangaa hata ameanguka. Yuko mtu mwingine kiwango chake cha hasira, yani anatamani angeng'ata-ng'ata hata watu watatu mpaka hata damu itoke kwa wakati mmoja. Sasa imagine saa hiyo unabishana na yule mtu mwenye hasira kali, unajibishana naye kwa vyovyote vile, amekudharau, amekusengenya, amekufanya chochote kile, alafu sasa ana kiwango cha juu cha hasira. Je, utafanya nini? Hautapata busara. Tumwangalie mzee Suleiman pale alipopelekewa wale wamama wawili ambao mimi ile hadithi mpaka leo inaniacha njia panda. Wale wadada walikuwa ni wadada waliokuwa wanafanya mambo yao ya kikahaba wakiwa wawili kwa wakati mmoja, na wakabeba mimba kwa wakati mmoja. Lakini angalia Suleiman alichokitumia pale. Yule dada mmoja alikuja, wote walienda wanajazba, lakini mmoja akielewa kwamba mimi nafanya kusudi, kwamba kweli nimelalia mtoto na yule mtoto aliyekufa ni wa kwangu na nimembadilisha, lakini ni lazima huyu mtoto nimchukue ili nisidharaulike, au nisije nikamwambia yule bwana kwamba sina mtoto tena, lakini lazima nimsingizie huyu. Lakini wale wanawake ukiwachunguza, walienda wote kwa pamoja na mambo yao yalikuwa kwa pamoja, na walikuwa ni marafiki wa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba mlizaa siku moja na mkakaa kwenye chumba kimoja na mambo yenu mlikuwa mnayafanya kwa pamoja. Lakini tizama, imefika kipindi cha kudhulumiana, walienda kwa jazba, lakini mmoja alinyamaza. Baada ya mzee Suleiman kutoa ile hekima, alienda yule akajieleza, huyu akajieleza, huyu akajieleza. Lakini baada ya kujieleza, mzee Suleiman akakaa kimya, mfalme yule. Lakini baada ya yule mfalme kukaa kimya, ndipo alipofika yule mmoja alinyamaza, ndio hukumu ikatolewa. Hukumu kutolewa, yule akasema na basi na iwe hivyo. Lakini angalia yule mwenye haki alipata. Kwa hiyo ndipo unaporudi pale, mtu ambaye ni mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima. Tizama yule dada alijifanya kuwa mpumbavu, akanyamaza kimya, akasema basi amchukue kuliko huyu mtoto auawe, basi mchukue. Angalia sasa hekima ilivyokuja kutoka kwa mfalme, ilikuwa ni hekima kubwa sana, kwamba hapana, huyu aliyekataa ndiye apewe haki yake. Haleluya! Kwa hiyo tunakumbana na mambo mengi, lakini tunatakiwa tuwe na hekima, tunatakiwa kunyamaza. Hii ni nguvu ya kunyamaza, kwa sababu unapokuwa una hasira, unapokuwa una mambo mengi, unapokuwa una jazba, hauwezi ukaamua neno. Jitathmini hapo ulipo. Mtu yoyote uliyeingia kwenye prayer line leo au unayesikiliza muda huu, wewe jitathmini, mara ngapi umekuwa na hasira na ukashindwa kuamua jambo. Matokeo yake itajipelekea kupata pressure, sukari itashuka, utakimbilia kunywa maji mengi, roho itauma na vinginevyo ambavyo vinaambatana na hivyo. Sasa jiulize, majibu yanayotoka kutokana na msukumo wa hasira huwa inakuwaje? Mazuri, ya upole, ya hekima, yana unyenyekevu? Ukweli ni kwamba jibu ni hapana. Na kama jibu ni hapana, utaongea vitu vibaya ambavyo ni chukizo kwa Mungu.
Sababu andiko linasema maneno yenu na yakolee munyu, yawe na chumvi. Sasa unajikuta wewe mtumishi wa Mungu umeshaongea kwa jazba, wewe mtumishi wa Mungu umeshaongea vitu vingi, wewe ambaye hata kama si mtumishi lakini umeongea vitu vingi kwa wakati mmoja, wakati mtumishi unatakiwa uwe na ile munyu, yani ule chumvi ambayo si chumvi iliyokolea ikaharibu, bali ni ile chumvi ambayo ina ladha. Na hili linakumba sana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu kwa kweli huwa mara nyingi wanasema huyu ni Roho Mtakatifu amemtumia, lakini si kweli, huyu ni Roho Mtakavitu. Roho Mtakavitu akikaa ndani ya mtumishi, mtumishi yote yule lazima awe na hasira. Lakini kama una Roho Mtakatifu ambaye ni kweli unayemwabudu na kumsifu kila siku, hakika utakuwa wewe ni mtu wa kunyamaza. Utapigwa mawe, utachafuliwa, na kila ya aina ya uchafu yote itakuwa mbele yako. Lakini ni sasa na jalala lililobeba uchafu mwingi, likatupiwa pampasi, likatupiwa vyakula vilivyobaki, likatupiwa mzoga, paka aliyekufa, mbwa aliyekufa, mzoga wa aina yote kwenye ile shimo, alafu likaja likafukiwa, likachimbwa tena lingine linabeba. Ndivyo inavyokuwa ukiwa kama mtumishi wa Mungu au mtu uliyeokoka, hasa kwa watu ambao tumeokoka. Niseme ukweli, si sisi watumishi tu, lakini mtu uliyeokoka kukumbana na vitu vya ajabu ajabu, kukumbana na matatizo, kukumbana na maneno, kukumbana na vitu vya kudharauliwa au kudharauliana ndani kwa ndani, inakupasa kunyamaza, inakupasa kuwa na hekima, inakupasa kuwa na akili, inakupasa kuwa na ufahamu, kwa sababu ndani ya kunyamaza ndipo unapokutana na zile roho saba ambazo Mungu anakuandalia, ambazo Mungu amekuwekea ndani. Sasa ukiwa una hasira ambayo mimi naita roho ya mtakavitu, unapokuwa una hasira huwezi ukawa we ni mwamuzi. Utumishi wako unakuwa ni wa kulegalega, wokovu wako unakuwa ni wa kulegalega. Kwanza nimshukuru mama aliyehubiri jana masaa machache aliyopita kile kipindi. Yule mama aliingia, Mama Kajuni aliingia kwa kugusagusa na somo la leo. Ni kweli si kila kitu unachokifanya unakipaswa kukisemea. Kipindi hiki cha corona, tuingie kidogo, watu wengi wamekuwa wakisema vitu vingi, watu wengi wamekuwa wakileta klipu nyingi. Sasa unakuta hujui ile klipu imetokana na nini tayari, kwa sababu ni kipindi cha corona, basi unaanza kusema, unaona watu wametupa baharini, watu wamefanywa hivi, watu wamefanywa hivi. Kumbe ni watu walipataga ajali kipindi hicho, labda ni ile meli ya kipindi hicho. Basi watu wanaanza kuvifananisha na kipindi hiki. Kuna wagonjwa wako sehemu fulani, tumeenda hospitali, tumekuta wagonjwa wamedondoka, tumekuta wagonjwa wamefanywa hivi, tumekuta manesi wanahudumia, tumekuta manesi wanaugua, tumekuta madaktari wanaumwa. Sasa kwani daktari yeye ni nani? Kwani yeye muuguzi ni nani asiyeugua? Kuugua tu na kufa pia, anapaswa kufa, kwa sababu kuishi kwa Mkristo lazima uje uonje mauti. Japo wapo watu kipindi cha mwisho watateuliwa, lakini si wote. Na kufa ni faida kwa aliyeokoka. Sasa unakisemea kile kitu wakati hukupaswa kukisemea. Kumbe ungenyamaza ukapita tu. Na inawezekana, kwani watu kudondoka na watu kufa. Watu hapa nyuma watu walikuwa wanadondoka sana. Wanadondoka kwa sababu inategemea ugonjwa, si lazima iwe ni corona ndio inayomuua. Inawezekana alikuwa na ugonjwa wake, hata kunywa gongo tu anaweza akadondoka barabarani na akafa. Na kuna kipindi tulikuwa tuna vibaka walikuwa wanajifanya amedondoka, wewe unajifanya pale unamhudumia, tena unaenda ibadani. Na mimi nishakumbana na kitu kama hicho, japo sijawahi kuibiwa, lakini mtu amedondoka mbele yangu, Ghafla Roho Mtakatifu akaniambia huyu si mgonjwa. Tunafika mbele akawa anatuchungulia kwa chini. Na mimi nikamwacha sababu sijajua amedondoka na nini. Nikamshika mtoto wangu mkono nikamwambia wewe twende zetu, tunawahi ibada. Kumbe yule alikuwa anadondoka. Ili unapofika pale unaanza kumnyanyua, tayari anakunyang'anya pochi. Na watu wengi walifanyiwa hivyo vitu. Vijana wengi walikuwa wengi ambao tunapenda zile ibada za morning glory, tunapenda ibada za asubuhi za saa 1:30. Unakuta saa 1 huko barabarani, wengine saa 12 unakuta labda una kipindi au unaenda kujiandaa, lazima ukimbie. Sasa unakuta mtu anadondoka mbele yako. Nini kinachomdondosha? Nyamaza, pita, ni kibaka huyo. Sasa je, kama ningekuwa sijanyamaza, sio ningechukuliwa pochi, ningechukuliwa sana sana, wangeniachia Biblia zangu kwa sababu zilikuwa hazimuhusu. Lakini mtu alidondoka mbele yangu, nilichokifanya ni kunyamaza na kuondoka na safari. Kwa hiyo tunaona kwamba watu waliookoka wengi hatujui kunyamaza. Tunatendewa vitu vikubwa kweli, tunatendewa mambo makubwa kweli, tunatendewa mambo ambayo yani ukikaa ukifikiria unasema wai, sina sababu navyo, lakini nyamaza. Tunaona hata huko wenzetu Tanzania wengine wanashikwa tu kwa ajili ya simu zao, mara serikali haitoi taarifa, serikali wewe unataka serikali itoe taarifa alafu hivi ukiambiwa watu wamefika 200 ndio furaha yako, au ukiambiwa mtu amebaki mmoja? Nilimuuliza mtu swali, wewe unaposema serikali haitoi taarifa inaficha, wewe unataka iseme watu wamekufa 200 ili watu wazidi kupaniki tena, waseme huyo huyo mmoja ili tuwe na imani, alafu tuendelee kuambiwa nawa mikono, osha uso, nawa miguu, fanya hiki, ili uendelee kufanya kazi zako, wabaki huyo huyo mmoja. Maanake unaposikia, mimi ninaposikia watu 80 najiona kwamba mbona nimeomba na wenzangu kule prayer line wanaomba na wengine wanaomba, kwa nini ugonjwa haufi? Sasa wewe unakisemea, unakisemea, unakisemea. Nyamaza, kwa sababu wewe sio waziri wa afya. Nyamaza, kaa kimya, mwambie Mungu, mbona nilikuomba, mbona ugonjwa unaongezeka, mbona wenzetu kule wanadondoka, mbona nchi fulani inakuwa hivi? Bado tu Mungu hujasikia hata hitaji langu, bado hujasikia hata maombi yangu tu mimi binafsi. Wapo watu wameomba, dunia nzima inaomba, lakini Mungu hata mimi tu hujanisikia. Hebu mueleze Mungu kitu kama hicho, lakini si kila jambo la kulisemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo tunafundishwa neno la nguvu ya kunyamaza. Unaponyamaza ipo nguvu inaingia ndani yako. Unapokuwa mpole ipo nguvu inaingia ndani yako, hasa kwa watu waliokoka. Nyamaza, si kila jambo la kulisemea. Unataka kufanya kitu chako, unataka kuolewa, unaanza kusema mimi nimepata mchumba sehemu fulani sehemu fulani, nataka kunioa. Hivi unategemea unaambia watu wangapi wakati wao wanatamani kuolewa? Alafu unatangaza, unakuja kile kitu kinaisha, hauolewi, unabaki vile vile, kwa sababu umetangaza kabla ya Mungu kutangaza. Acha wanadamu wakutangaze, acha Mungu akutangaze, lakini si wewe ujitangaze. Nyamaza kimya. Na unaponyamaza kunakuwa na hali ya utulivu. Unaweza ukatoa maamuzi ambayo ni mazuri sana. Unaweza ukasema jambo ambalo lina hekima sana kama ukinyamaza, na Mungu anakuhekimisha kutokana na jinsi ulivyonyamaza na ukamsikiliza. Tusome Isaya 41 ule mstari wa kwanza. Anasema, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu mpya na waje karibu, wakanene na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Nyamazeni mbele zangu enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu mpya. Kwa hiyo kumbe tunaponyamaza tunajipatia nguvu mpya. Kumbe tunaponyamaza mbele zake Mungu anakaribiana na sisi na tunanena mbele zake.
Kwa hiyo kunyamaza kuna nguvu. Tizama Yesu alipata mateso mangapi? Na tutaona maandiko yatakuja kule mbele jinsi Yesu alivyonyamaza, na alipigwa, aliteswa, alitemewa mate, alidhihakiwa, mpaka hata wale waliokuwa wako naye kwenye msalaba, yule mmoja alimsaliti, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu fanya hiki na kile. Tumesoma sana andiko hilo kipindi hichi cha Pasaka. Lakini hebu angalia nini kilitokea pale. Mwenzake mmoja alikubali aliyoyasema Yesu, akamwambia na kuanzia sasa hivi ufalme wa mbinguni unao, tuko wote pamoja. Lakini Yesu mara nyingi alinyamaza. Tulichokuwa tunakiona pale, unaona kwamba tu mama yake ndiye aliyekuwa anampa maji mara nyingi, anampa maji. Wamama walikuwa wanalia, wamama walikuwa wanaomboleza, wamama wanaomboleza, lakini Yesu alikuwa amekaa kimya. Anachapwa, amekaa kimya. Anabebeshwa ule msalaba, amekaa kimya. Wanaenda kumchukua, wanamfunga pale, wanamtandika, anakaa kimya. Ukiangalia vizuri sana sana, kama zile picha zina ukweli ndani yake, alikuwa anaangalia juu, alikuwa hasubutu kusema. Akiambiwa hivi ni viboko. Mateso aliyoyapata Bwana Yesu, alikaa kimya ili wewe na mimi tukombolewe, mimi na wewe na familia zetu na vizazi vijavyo vikombolewe toka enzi na enzi ya mababu zetu, miaka 2000 iliyopita kuja kwa Kristo, Yesu alikaa kimya. Kwa hiyo Biblia inatuambia nyamazeni mbele zangu enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu mpya na waje karibu wakinena, na mkaribiane pamoja kwa hukumu. Tunanyamaza kimya ili Mungu atupe hukumu. Hata hili janga la dunia tunapaswa kunyamaza kimya, alafu tunene. Baada ya kunena, Mungu ataleta hukumu. Baada ya hukumu tutapata, manake Mungu ndiye hakimu, Mungu ndiye kadhi mkuu. Kwa Mungu anapokuwa kadhi wetu, Mungu anapokuwa ndiye hakimu, ndiye atakayeleta hili janga, kwamba ninaliponyeshaje, ninalipitishaje, na hawa watabaki na hawa watakufa. Kwa hiyo tunapaswa kukaa kimya ili tunene mbele za Bwana. Tunapaswa kukaa kimya ili tumueleze Mungu juu ya taifa, juu ya athari tulionayo, juu ya janga. Najua wazazi wengi tunapata shida kipindi hiki, watoto wako majumbani. Sasa kuna watoto wengine wameachiwa wabibi, wabibi wanapata shida kipindi hiki kwa sababu wazazi pia hawaendi kazini, wengine wamesimamishiwa mishahara yao, wafanyeje? Kwa watu wanapita kwenye hali ngumu. Tunapaswa sisi watumishi wa Mungu, tunapaswa wewe mtu uliokoka, nyamaza kimya, nena mbele za Bwana, mwambie Mungu kwa kipindi hiki, hili ni janga, wewe ndiye hakimu, na nyamaza kimya mbele zako, naomba utupe majibu. Unapoomba usiseme Mungu tumeomba wengi, mwambie Mungu watu wamekulilia, watumishi mbalimbali na wasio watumishi, lakini na mimi nimeomba. Mungu sikia kilio changu, hata mimi niliyeomba tu peke yangu. Watoto wako nyumbani, watoto elimu zinalala, watoto wanataka wacheze, watoto wanataka kula, watoto wanataka kuvalishwa. Hakuna hela inayoingia, hakuna hela ambayo uchumi unadorora kwa upande mwingine. Kwa hiyo tunyamaze kimya mbele za Bwana. Ni nguvu ya kunyamaza ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe atatupa mwafaka, atatuneemesha, ataturatibisha sisi wenyewe kwamba kama watumishi, kama watu waliookoka, tunyamaze kimya mbele za Bwana. Na tutakaponyamaza mbele za Bwana, Mungu atatupa majibu. Tuseme na Mungu, Mungu tunaomba kunena mbele zako, lakini si kila jambo. Mimi nimeomba jana, tena nimeomba nikaomba hivi, mimi wiki hii nzima nimefunga, mimi wiki hii nimemwendea, nilivyoenda kule kanisani Mungu alinionyesha jambo, mimi Mungu ameniambia atafanya hivi, Mungu ameniambia baada ya siku 8. Maanake sasa watumishi wa Mungu wanasema baada ya siku 8 maombi haya ugonjwa huu utakwisha. Ndio ugonjwa umezidi. Halo, Ndio ugonjwa umezidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nafikiri nina dakika chache tu ambazo ninamalizia kwenye mfano huu kwamba sasa tumebaki hatuombi kile tunachokiomba, hatunyamazi mbele za Bwana, tunaanza kusema maneno badala sisi ambao tumepewa kukaribia kiti cha enzi kwa huku duniani. Maanake Biblia inasema watakatifu walioko mbinguni na duniani wako. Kwa kama unajiamini wewe uko sahihi, ina maana wewe ni mtakatifu wa duniani na mbinguni utaenda. Sasa unakuta sisi badala ya kukaa kimya tunaanza, jana nilifunga nikaomba habari ya korona, kesho nasema korona haipo tena duniani, kesho nasema korona haitakuwepo. Hapana, usishindane na Mungu, nyamaza kimya mbele za Bwana. Ipo nguvu ya kunyamaza. Utakaponyamaza Mungu atasikia kilio chako. Hebu tufike eneo sasa, tuko katika hili janga, hebu tumuombe Mungu kwa yani tupaze sauti zetu, lakini si katika kutangaza kwamba tumefanya na tutafanya. Lazima tuombe na lazima, kwa sababu kuna mtu aliuliza siku moja swali, kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Kwani Mungu yeye haoni kwamba kuna ugonjwa? Kwa nini tunaomba? Hata mimi nikikuuliza sasa hivi kwa nini tunaomba, jibu ni gumu, lakini lazima tuombe kwamba sasa hivi tuko tumefika wakati gani, na wakati tulioko, na wakati utakapopita. Sio kipindi hiki watu wote waokoke, alafu ikipita korona, ikipita hiki tunajiachilia. No, tunatakiwa tuombe, tuendelee kuomba, tuendelee kumsihi Mungu, lakini kwa kutulia na kwa kutokutangaza, kwa sababu hatuwezi kuchukua utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo litakuwa ni somo endelevu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu mkuu, wewe ndiye mwalimu uliyefundisha neno hili. Yako mengi ambayo angeweza kuyatolea mfano, lakini kila mtu amejijua pale alipo ni wapi asimame, kwa sababu wote walioingia katika kipindi hiki na wote wanaosikiliza na wale watakaosikiliza rekodi ni watu wanaokupenda Mungu. Mtu hawezi kuingia kwenye kipindi kama hakupendi wewe Yesu Kristo. Ninaamini kwa 100% watu wanakupenda. Roho Mtakatifu, shuka kwa kila mmoja, ingia kwa kila mmoja Baba, uweze kumpa hekima, umpe ufahamu, umpe akili, umpe maarifa pamoja na mimi, katika jina la Yesu nimeomba haya nikiamini, amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi ninakushukuru mtumishi wa Mungu, naomba nirudishe kipindi kwako.
Amen, amen. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo akizungumza kwa siku ya leo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwa kuwa pamoja nasi na kutuweka vizuri kabisa katika somo hili jipya kabisa la nguvu ya kunyamaza. Kumbuka basi ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu hiyo, tutaendelea tena wiki ijayo katika sehemu ya pili, lakini kama kawaida yetu, kwa sababu hii ni Bible Study, ni sehemu pekee kabisa ambayo unapata nafasi ya kuhakikisha kwamba unaweza kusikia yote unayotaka kusikia, na kama kuna kitu ambacho hujakisikia vizuri ama kuna kitu unadogodogo nacho, basi huo ndo kinacho, unapata nafasi ya kukizungumzia hapa hapa. Huu ni wakati wa maswali na majibu, na vile vile ni muda wa changizo. Kumbuka laini zetu wote kwa hivi sasa zipo katika mute. Utakapokuwa tayari, tafadhali, na naomba tayari moja kwa moja sasa hivi, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 mara moja tu, utakuwa hewani, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, enda kuuliza swali lako ama kuchangia ndani ya dakika 2. Karibuni.
Man gonna kill someone at 11 p.m. every 24 hours. So that gives us
Kuna mtu nimeona line yako iko open, lakini sijui kama uko tayari. Nasikia sauti ya TV huko nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naomba ujitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, ongeza sauti kidogo. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Clara. Namshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha leo. Nimefarijika kupitia hili neno na nimejifunza kwa kweli. Kwa namshukuru Mungu kwa neema hiyo pia. Amen.
Amen. Asante sana dada Clara kwa changizo zuri kama hilo.
Amen.
Amen. Naam, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Amen. Mimi Nathan napiga kutoka Florida. Nashukuru sana kwa Bible study. Hili neno I think lina apply kwa kila mtu. Mimi nina swali, especially kwa mfano kama wewe ni kiongozi na kuna situation imetokea, tofauti na kukaa chini na kuomba kufunguliwa, una assess vipi kujua wapi pa kunyamaza na wapi pa kuongea? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa hilo. Mwalimu, karibu.
Asante. Amesema ukiwa kama kiongozi una siti gani ya kunyamaza, au sikumsikia vizuri? Naomba urudie hilo swali jamani mwalimu. Naomba nirudie hilo swali.
Nilikuwa nasema kama ukiwa kama kiongozi, una muda wa kukaa chini na kusali, kufunguliwa na Mungu jinsi ya kufanya maamuzi, lakini kwa unapopitia hizo challenges, ni muda gani una assess kwamba kitendo hichi kilichotokea sasa hivi mimi kama leader natakiwa kunyamaza? Yaani unajuaje jinsi ya kujitambua nini wakati wa kunyamaza na wakati wa kuongea?
Asante sana kwa swali lako lizuri. Nilikuwa sijakusikia mwanzoni, samahani. Ukiwa kama kiongozi, kuna mahali ndio toa mifano sana ya wachungaji na sisi wainjilisti au mtu yoyote yule, kama ni kiongozi, unakumbwa na vitu vingi kwa wakati mmoja ya haraka haraka, alafu huna muda hata wa kuomba kweli. Kwa hiyo unachopaswa mwanangu, au samahani ndugu yangu yote yule unayesikiliza kwa swali hili, unapokuwa umeokoka saa zote wewe unatembea na Kristo. Unapokuwa umeokoka, kwanza, jambo la kwanza unakuwa unatembea na Kristo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuitumia akili yako zaidi kwa Kristo, pamoja na kusema wewe ni kiongozi, unatakiwa kuondoa jazba katika moyo wako. Kila saa unatakiwa uwe free, kama Biblia inavyosema, hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa maana unatakiwa udhibiti hasira zako, udhibiti kiwango cha hasira. Kuna mahali nimesema kwamba hasira zina viwango. Kuna mtu ana hasira dakika moja inaisha, kuna mtu ana hasira za dakika mbili, kuna mtu mwingine ana hasira mpaka anatamani kung'atang'ata mtu. Kwa hiyo unatakiwa udhibiti kiwango chako cha hasira. Sasa utakidhibitije kiwango cha hasira? Kunyamaza. Ndipo unapopata ile nguvu ya kutolea maamuzi. Lakini swala la kuomba ni wewe mwenyewe ujitenge muda wako wa kuomba, kwa sababu muda wa kuomba ni saa yoyote na dakika yoyote. Hata chooni, kama uko kazini umekumbana na jambo, nenda hata chooni ukaombe. Sio kwamba kule chooni kuna unajisi, hakuna. Unajitakasa, unaingia mahali unaomba, na unaweza ukaomba watu wanaendelea mbele pale kwenye kikao, lakini wewe ukakaa kimya, ukawa unamwambia Mungu nisaidie katika hili, kuna 1 2 3, kuna agenda hii na hii na hii. Omba hata kwa dakika 2. Lakini pia kuna watu ambao hawajui kuomba hata hizo dakika 2. Tafuta mtumishi ambaye anajua kuomba, mwambie naingia kwenye kikao, na uhakikisha ameomba kweli. Mwambie naachilia simu iko hewani, omba. Kwa sababu kuna mtu kweli saa hiyo ameshakuwa na mambo mengi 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 mengi, alafu hawezi tena kuomba, na akiangalia kile kikao na yeye ni kiongozi, mambo ni mengi yanamkumba, hawezi kuomba, anapaswa kukaa kimya. Lakini kama ana uwezo wa kumpigia mtu simu, Piga, mwambie mtumishi, omba, naingia kwenye kikao moja mbili. Kama yule mtumishi ni mwaminifu ataomba kweli, lakini kwa nini usimkabidhi Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, ninapanda kwenye kikao hiki, wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye kiongozi, napatakasa hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, damu yako yenye thamani inene mema hapa, ni wewe utaongoza hichi kikao, si mimi. Alafu unakaa kimya, unawasikiliza watu wote wanaongea, utasikia yule kiongozi ana hekima sana. Amen. Kama nitakuwa nimekujibu sahihi, kama kuna naweza kuongezea, karibu.
Amen. Nafikiri umejibu vizuri kabisa hilo. Tukumbuke basi ni muda wa maswali na majibu, tumebakiza dakika kama 3 hivi ambazo tuzitumie vizuri. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, tutoka katika line. Tujitambulishe hapo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako ama kuchangia. Tuendelee. Team 70 leo wameahidi kuanza on time, kwa hivyo naomba tuweze kuwaruhusu kufanya hivyo. Tusubiri mpaka dakika ile ya mwisho kabisa. Naona tupo zaidi ya watu 114 kutoka ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Angalia simu yako kama una swali ama kama una changizo.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri ni sauti ya mchungaji Mangesho hii.
Yes. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana kakaangu Jerry, Mungu akubariki sana kwa kazi yako njema, kutaka kutuongoza katika kipindi in a very professional manner.
Amen.
Kwa kweli Mungu akubariki sana, na nimshukuru Mungu pia kwa mchungaji wetu leo, mchungaji Gladys. Kwa kweli nimebarikiwa sana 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 na somo lako la leo. Kwa kweli nimefurahi sana. In fact mimi mwenyewe nikikumbuka katika maisha yangu kuna shida nyingi sana ningeepuka kama ningekaa kimya. Unajua maneno ni kama email. Unajua unapoandika email mbaya afu ukaituma huwezi kuirudisha. Unajua neno likishatoka katika kinywa chako huwezi kulikamata ukalirudisha, yaani limetoka na huwezi kujua kwamba ni damage gani ambayo unaweza ukafanya. Labda tu kwa kuongeza, labda niseme tu kwamba watu huwa tunaingia katika matatizo zaidi kwa kile tunachokisema kuliko yale tunayoyatenda. Nikijaribu kuangalia mara nyingi shida zangu nyingi sana nimeingia kwa sababu ya vitu tulivyovisema kabla wakati, au kwa hasira, au labda of course nishaomba toba kipindi cha nyuma, labda nilizungumzia mtu vibaya. Kwa unakuta mara nyingi sana, chunguza hata maisha yako, unakuta tunaingia katika shida zaidi kwa tunayoyasema kuliko yale tunayoyatenda. And by the way, hata yale tunayoyatenda huwa yanatokea na yale ambayo tunayosema kwanza. Kwa unakuta mtu anasema kitu anakwenda kutenda. Kwa hiyo ile somo nimekuja kwa wakati na nilikuwa na maswali yangu, lakini nadhani nitasubiri part 2, maana niliona kama nitakwenda mbele yako kidogo. Kwa hiyo Mungu azidi kukupaka mafuta mchungaji wangu, na mshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Mangesho, Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Na kwa changizo hilo basi kutoka kwa mchungaji wangu Alicia Mangesho kutoka pale Oklahoma, naomba niweke nukta kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Nirudie tena kumshukuru mtumishi Gladness Msemo ambaye ameweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili kabambe kabisa, na imani kwamba Mungu ataenda kumwandaa na kumtunza ili tuweze kuwa pamoja nasi kuwa naye tena wiki ijayo siku hii ya Alhamisi. Kabla sijamkaribisha mchungaji, basi naomba nitoe samahani kwa wale watu 11 ambao studio hapo tumeona kwamba mle drop. Ilikuwa ni kama saa 1 dakika 20, 21 hivi kwa saa za pale Texas waliweza kudrop, lakini waliweza kurudi ndani ya sekunde 90, asilimia kubwa katika hao tuliwaona. Samahani sana katika hilo, hatufahamu ni vipi, lakini tunajua kwamba shetani naye sometimes anakuwa anaingilia hivi vitu, especially katika somo kama hilo. Nimshukuru Dada Clara nafikiri kutoka Georgia kwa changizo, I'm sorry, kwa changizo lile, Danisan kwa ajili ya swali lake, na mtumishi wa Mungu Mangesho kwa changizo lake kwa siku ya leo. Naam, sasa kama kuna nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, ili aweze kutuailisha kipindi na kutoa nasaha zake kwa jioni ya leo. Mchungaji, karibu.
Asante sana sana, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness kwa jinsi ambavyo ameanza sehemu ya kwanza vizuri sana na kwa ajili ya maswali ambayo ameanza kujitokeza. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Asante baba mchungaji, Mungu akubariki nawe.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia usiku na mchana kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutupa nasaha zako pamoja na kufurahisha kipindi kwa siku ya leo. Kwa niaba ya dawati letu ya Bible Study tunawashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika wiki hii ya kwanza, niseme sehemu ya kwanza ya somo hili la nguvu ya kunyamaza. Tukutane tena muda na wakati kama leo katika sehemu ile ya pili. Lakini kabla hapo basi kumbuka kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoijia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70 watakuwa hewani dakika 2 kuanzia hivi sasa. Kumbuka basi kwa siku ya leo, kumbuka hilo, kwa siku ya leo watakuwa wanatumia namba ya prayer line, ile namba ambayo wanaitumia mara nyingi katika wiki kuingia katika vipindi vya leo. Kwa hivyo kwa leo only hutaingia katika namba ya Team 70, utaingia katika ile namba ya prayer line. Prayer line yenyewe itakuwa tena hewani asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas. Kumbuka sehemu ya pili muda na wakati kama siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.